Siku 17 bwana ndizo ambazo zimesalia kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho. Yes, tunafahamu kwamba Young Africans wapo na nani? Wapo na Rivers United Football Club. Mambo yako hivyo, na tunafahamu historia za nyuma. April ndipo ambapo watakutana tarehe 23. Mambo yako hivyo, na Young Africans siku ya jana ndipo ambapo walipangiwa. So far msimu huu Young Africans wao wako kileleni pale wakiwa na alama zao kadhaa, ambapo wanaongoza kwenye msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara, lakini kule kwenye Professional Football League kule kwao kina Rivers United hawa wako nafasi ya pili. Sawa bwana. Sasa mchezo mkubwa ambao wamepoteza Young Africans walipoteza dhidi ya kikosi cha Ihefu 2-1, tunakumbuka sote, lakini hata hawa walipoteza pia 2-1. Biggest win ni 4-1 ambapo Young Africans walishinda, lakini biggest win kwa upande wa kikosi cha Rivers hawa ni cha goli 2-0. Mambo yako hivyo. Wilson Oruma yeye amekumbushia bana kikosi ambacho kiliweza kufungwa goli 1-0 kwenye mashindano yaliyopita msimu uliopita, akiweza kukumbushia hicho kikosi unakitazama. Yes, Makambo, Moloko, Yakuba wakiwa kwenye safu ya ushambuliaji, Faisal Bangala na Mukoko wakiwa kwenye safu ya kiungo, lakini Adiu Msale, Nondo Mwamnyeto, Job Kibwana wakiwa kwenye eneo la ulinzi, Diarra akiwa nambari 1 jeshi la ulinzi pale nyuma. Yes, ipo hivyo, na anasema kwamba Rivers United 1 versus Young Africans 0. Not ni wachezaji wangapi kwenye hiki kikosi bado wana uhakika wa kuanza tena kwenye mchezo wa tarehe 23 pale Godwin Akapio akiweza kuandika Wilson Oruma, mchambuzi wa soka, kuhusiana na kuelekea mchezo huu wa Rivers United. Of course ni tarehe 23, tutaona namna gani ambavyo itakuwa na kuna wachezaji ambao wana uhakika hapa. Yes bana, Bangala ana uhakika, lakini Jobu ana uhakika, Kibwana ana uhakika, Nondo Mwamnyeto bila shaka, lakini Diarra hadi Umsali hapa hakuwepo, na Faisal ndo hivyo tena, Yakuba tunafahamu ameenda wapi, Makambo ndo hivyo, Jezi Moloko kama kawaida, huenda isiwe ama iwe akianza namna gani, tutakufahamisha pia kile ambacho kitaweza kuendelea. Endelea kutazama habari hizi, tazama na subscribe.